CDF ipo. CDF ipo, manake ile sheria ambayo Supreme Court wamesema it's unconstitutional ni act ya 2015. Unaona, na ile wanatumia sahihi, it is not the same one. It is amended. Kuna several amendments ambazo zimefanywa, so it's a different act. Na tunajua kuna kesi ingine imeenda High Court ambayo ina affect ile act ambayo inatumika sahihi. Kwa hivyo ile decision ya Supreme Court itasaidia hii kesi ambayo iko kwa mahakama kuu, High Court. Lakini kwamba CDF hakuna ni it's not true. Iko, bado iko, na wajumbe ambao wamechaguliwa wasiwe na wasiwasi, wataendelea hiyo CDF vile ilivyo. Mahakama Kuu ya Supreme Court sasa ya upeo, vile wana reason kisheria ni sawa, ya kwamba in principle kazi ya governance iwe ni ya governor na kazi ya governance iwe ni ya president, na sisi ambao tuko kwa mabunge ya Senate, ya National Assembly, ya county, sisi tufanye kazi ya legislation, oversight na representation. So in the sense of the law, the Supreme Court was right in that decision. Lakini practically speaking, tukienda yani kwa ule yani pale barabara inakutana na tires, MPs wamefanya mambo mengi mazuri, na nakumbuka wakati wetu sisi tulipoingia tulikuwa hatuna CDF, lakini within a short time tukapata CDF, na ilikuwa ni Engineer Karue mheshimiwa, ile sheria yake ndio tuliipitisha tukakuwa allocated CDF. Wakati huo ilikuwa pesa ni kidogo sana, lakini over time hawa wajumbe wameweka reasonable amount. Sasa ukiona shule ile imejengwa ni CDF, kidimbwi kile kimejengwa ni CDF, maji yale yamekuja ni CDF, ofisi ya chifu ile ni CDF, na hatungepata kama mjumbe angekuwa hayana hiyo allocation. So kwangu mimi, in principle, I support as much money as possible iende huko chini. Ikiwa itapita kwa mjumbe sawa, ikiwa itapita kwa MCA sawa, ikiwa itapita kwa governor ni sawa. Although I agree with the Supreme Court kwamba tight principles za law zinataka total separation ya hizi functions, lakini I also believe kwamba it's not black and white. Kwa mfano judges wa Supreme Court, Chief Justice na President na bunge, maspeakers wa bunge, they are separate, lakini they need to meet and talk, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo haiwezekani kufuata sheria, ni strictly the law. It's the same thing. Hatuwezi kusema, "Oh, this is the law and we have to be strict about it." I don't agree. I think as much money should go down to the development of the people. Sasa how we manage it ndio sasa ndio we need to have strict controls. Lakini sasa ukiniambia hiyo pesa itoke iende kwa governor, kwa mfano hiyo ya wabunge itoke iende kwa governor. Sasa governor amepata 200, kule kwetu tuko na 3 constituencies. So amepata 200 ya Garseni, 200 ya Galole, 200 ya Bura. Amepata 600 million. Zimekuja ziko kwake. What makes you think kwamba hataenda kulipa pending bill? Na yeah, tumia hizo zimekuja alipe pending bill. Sasa ile maji mlikuwa mmepanga shule nini nini, yote hiyo inasahaulika. Wale watu walikuwa wanafanya kazi ya CDF kwa ofisi nini kidogo kidogo, wote hawa hawana kazi. So there is a problem with over concentrating resources in one place. That is why devolution itself tulikuwa tunasema president akiwa na kila kitu ni makosa, wacha ishuke kwa governor. Sasa the same way we reasoned at that time, let us also say ingine ishuke kwa MP, kidogo ishuke kwa MCA. Mimi hivyo ndio naona, ili pesa ishuke chini as much as possible. Ikishuka chini, wananchi wanafaidi. Ndio maoni yangu, pengine wengine watasema vingine.